Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya kimichezo, chaneli ambayo imekuwa ikikufikishia taarifa zote kwa wakati kuhusu tetesi za usajili, lakini pia na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanaendelea kujiri na kugonga vichwa vingi barani Afrika kupitia nchini kwetu Tanzania. Nikukumbushe, kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kwa neno subscribe, tunakuomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Leo Julai 3, kupitia msemaji mkuu wa klabu ya Simba Ahmed Ally amezungumza na kuweka wazi kwamba uzinduzi wa jezi zao basi umefika tamati, na leo wameweka wazi jezi zao namna gani zitakavyokuwa zikionekana katika maandalizi ya msimu wa 23-24 kujiandaa na michuano mbalimbali ambayo klabu ya Simba wanaamini wanaenda kushiriki katika msimu huu wa 23-24. Ahmed Ally amezungumza na kuweka wazi kwamba pongezi kubwa na dhati ziende kwa Fred Vunjabei ambaye ameendelea kufanya investment kubwa, lakini pia kuwatafuta wabunifu nje na ndani ya nchi yetu kuhakikisha wanatengeneza jezi ambayo imekuwa ni standard kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya michuano ambayo Simba wanaenda kushiriki. Kumbukwe katika msimu wa 23-24 klabu ya Simba itakuwa ni miongoni mwa timu chache zilizopata nafasi ya kushiriki Super Cup barani Afrika, ambapo wataendelea kutuwakilisha vyema kutoka East Africa. Amezungumza na kuweka wazi kwamba utengenezaji wa jezi zao wamezingatia matakwa na sheria za FIFA kusudi kuendelea kutoa contradiction au utata ambao utakuwepo baina ya wadhamini wa michuano hii. Kumbuka unapokuwa katika jezi yako na wadhamini wa mpira basi inakuwa inaita contradiction. Kwa hiyo amezungumza na kuweka wazi kwamba utengenezaji wa jezi zao umezingatia vitu kama hivyo kusudi kuweza kutoa contradiction kama hizo ambazo wanaamini zingekuwepo katika jezi zao. Amezungumza na kuweka wazi kwamba wameweza kuzindua jezi tatu na jezi ambazo wote zimeweza kufika tayari na walioweka oda zao wameweza kupata jezi zao mpaka sasa, na bado ambao hawajapata wanaendelea kupata katika kulingana na oda walizokuwa wameziweka. Amezungumza na kuweka wazi kwamba zimetoka jezi tatu, itakuwa jezi moja ya home, lakini pia jezi nyingine ni ya away na jezi nyingine itakuwa ni third kit ambayo itakuwa ikitumika endapo wako nje au ndani au katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia amezungumza na kuweka wazi kwamba wameenda mbali zaidi na kuhakikisha kwamba wanawatengenezea na jezi benchi la ufundi kuhakikisha wanakuwa katika uniform nzuri ambayo itakuwa ikiwatambulisha popote pale wanapokuwa kama benchi la ufundi la Simba. Amezungumza na kuweka wazi kwamba wanaendelea kujifunza kutoka katika vilabu vilivyofanikiwa namna gani wamekuwa na uendeshaji wa vikosi vyao, lakini pia utoaji wa jezi zao kusudi kuendelea kuhakikisha wanatoa kitu kilichokuwa bora na kuweza kufanya competition ya jezi bora barani Afrika na pengine kuwa vinara wa kutoa jezi bora katika msimu wa 23-24 kuelekea msimu ambao tunaemea kuanza. Kumbukwe klabu ya Simba kupitia Ahmed Ally amezungumza kuweka wazi kwamba uzinduzi wa jezi hizi utakuwa ni standard zaidi, kwa maana ni jezi bora ambazo wanaamini wamejitengenezea wao na kujipongeza kusudi kuendelea kujiandaa vyema kabisa na michuano ya Super Cup ambayo inatarajiwa kuendelea katika msimu wa 23-24. Kumbukwe kwa upande wa East Africa ni Simba pekee ambayo inaenda kutuwakilisha vyema katika michuano hiyo, huku akiwa anasaidiana na TP Mazembe ambao wameenda kuchaguliwa katika michuano hiyo ambao wataenda kufanya vyema kabisa, na Simba wameendelea kujiandaa na amezungumza kwamba na usajili utakaofanyika utakuwa ukiangalia zaidi katika michuano hiyo, kwa maana ni michuano mikubwa na Simba kama timu kubwa wanahitaji kufanya yaliyo makubwa. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi nikwambie hapo chini kwa neno subscribe, naomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Ngosubani, kutakia wakati mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea. Bye bye.